Haikuwa rahisi kwa sababu kuna mifumo ambayo tulikuwa tumeshaizoea na sisi tunaenda sawasawa na jinsi utandawazi unakwenda, mabadiliko, kwa sababu there is no way tuta stick na VHS wakati watu wako kwenye mfumo mwingine tofauti, na generation ya sasa hivi ni tofauti na ile ya zamani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So kwenye kutoka katika mziki tuliokuwa tunafanya kwenda kwenye hizi live music haikuwa rahisi.
Mm.
Kwanza kuwamezesha mfumo wanakwaya wenyewe haikuwa rahisi.
Mm.
Mimi huu ni mwaka wangu wa 8 au wa 9 kwenye kwaya. Mimi nilikuta bado tuna programu ile muziki, yani tuna programu muziki
Okay.
Yes, yeah.
lakini tunafanya live, lakini muziki unakuwa programmed.
Kwenye kinanda.
Yes, kwenye kinanda, yes.
Mm. Jamaa.
Ehe, DSRS 970, 975, yes.
Yes, yeah.
Kwa hiyo
Wewe ile ukiwa nayo ile unaonekana yani wewe umesonga mbele sana.
wewe ni kabisa.
Umemaliza.
So yani kutoka sasa kwenye huo mfumo mpaka kwenda kwenye mfumo tunapiga live, yani we do drums and all the stuffs, haikuwa rahisi.
Mm. Mm.
Kwanza wanakwaya wenyewe kukubali.
Mm.
Nataka niwaambie tu watu ukweli ni kwamba yani ilikuwa ni patashika. Kuna watu hawajazoea, yani wanaona drum ni kama makelele.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine ambao sasa sisi tunamshukuru Mungu, watu wengi ambao ni viongozi au ambao wako kwenye music department, wengi ni career yao yani.
Mm.
Kwa hiyo wao ndo wakawa wana force kutoka kwenye huo mfumo kwenda kwenye mfumo mwingine.
Mm.
Kwa hiyo sasa wanakwaya kuadapt ikawa sio rahisi. Imechukua takriban miaka 10. Takriban miaka 10 mpaka kuja kukubali kuingia kwenye mfumo. So impact yake imekuwa ni kubwa sana kwa sababu tumeweza ku meet up na generation ambayo tuko nayo.
Mm.
Vijana wengi they love live music, na tumeona mabadiliko kubwa sana kwenye tasnia ya muziki, na sisi imetuwezesha kudeliver kile kitu ambacho Mungu ametuwekea ndani yetu kwa watu. Na tumeona badiliko kubwa sana, wengi wanashuhudia kwamba huduma yetu imefanya transformation kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
So haikuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu tumetoboa na bado tunaendelea kutoboa zaidi.
Neema Gospel ilianza kukua au kupata umaarufu kipindi kile kwaya nyingi za AIC zimeanza pia kuchipuka.
Yes.
Na kulikuwa kuna mfanano mwingi sana kwenye kwaya za AIC.
Yes.
Mlianzaje sasa kusema sisi tujitofautishe twende na njia yetu?
Okay. Maono ya technical team ambayo sasa ndio inadili na issue yote ya uimbaji ilitaka kutengeneza taste ama uniqueness ya Neema Gospel Choir.
Mm.
Na ndio mabadiliko yalikotokea.
Mm.
So ukisikiliza sound za kwaya nyingine zote utaona kabisa Neema Gospel ina uspeciali wake, niseme hivyo, ina uspeciali wake.
Mm. Mm.
So haikuwa rahisi watu kukubali kwa sababu kwanza tulianza kuonekana tunafanya uzungu kanisani, wengine hawawezi wakaelewa.
Mm.
Wanasema makelele, mariffs na runs na nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Lakini as the days zimekuwa zinakwenda, imekuja kuwa ni special. Yaani ukiwasikia Neema Gospel hata wakifanya aina style fulani ya music, bado tunaonekana kuna uspecial kwa Neema Gospel Choir.
Mm. Mm.
Yes.
Yeah. Namna mnavyotunga nyimbo zenu, kuna namna, kuna correction inakuwepo au mnakaa pamoja sama sasa jamani ni muda wa dhahabu, haya. Haya, wewe leta chorus. Wewe leta maneno mawili au inakuwaje?
Okay, department ya Neema Gospel Choir Technical ina walimu wengi.
Mhm.
Yaani ukiachilia mbali wale ambao wanatambulika kiuongozi, lakini naweza nikasema kila mtu ndani ya Neema Gospel Choir ni mwalimu. Kwa sababu hatulimit mtu kwamba wewe sio mwalimu basi usilete idea, no.
Mm.
Anaweza kaja na idea, lakini mpaka wimbo ukakamilike kuna mikono ya watu wengi sana hapo katikati.
Mm.
Kuna idea za watu wengi.
Okay. Kwa hata mimi naweza nikaleta mradi ni mwanachama.
Absolutely.
Hapana. Yaani kwenye swala la kuleta wimbo, haijalishi wewe ni mwanachama au sio mwanachama.
Ah.
Ya kabisa.
Okay.
Kabisa.
Maana kwa na kawimbo alafu sioni kama kuna nini.
Karibu sana.
Nina wimbo mtumishi wa Bwana Fei, nataka nika na mistari yangu.
Timo, kuna mistari yako, una mistari yako.
Sema sasa nilikuwa nitaimbia wapi? Naimbaga bafuni. Bwana ameniona.
Kwa sababu
Bwana amekupa platform.
Kwa kweli Bwana amenipa platform. Kona pale mtaandika mwandishi Timo Sambo.
Kabisa. Tuta acknowledge.
mtatambulika.
Yes.
Okay. Umeona bwana? Haya mambo.
Kwa sababu uandishi wa nyimbo labda niseme tu ni process.
Mm.
Kuna baadhi ya nyimbo zinaweza zikachukua mpaka miaka hata 7 wimbo unapikwa.
Kabisa.
Okay.
Nikutolee mfano wimbo wa Burudani, Burudani Moyoni.
Mfano. Burudani.
Yes, ule wimbo watu wanadhani kwamba ni wimbo recent, lakini actually ule wimbo ulifundishwa zamani sana, ulikuwepo kwenye kwaya.
Moyoni.
Ukawa processed, lakini mwisho wa siku ilipofika muda wa kutoka, ile nyimbo ikawa imetoka. Kwa hiyo wimbo huu unakuwa ni process. Wimbo unapoanza unaweza ukapita kwa watu tofauti tofauti. Wanaweza kukaleta idea ya wimbo, ukapita kwenye technical team, ukashauriwa huu wimbo tuufanye hivi, uwe hivi, uwe hivi, ukapita kwenye mikono ya watu wengi, alafu mwisho wa siku the final product inakuwa ndo nyimbo ambazo mnazisikia. Kwa hiyo anyone, mtu mwenye idea yoyote anakaribishwa kwa ajili ya kuleta zile idea, kuanzia wanakwaya wenyewe hata watu ambao wako nje ya kwaya na wanakuwa knowledge.
Labda kwa kuongezea, kwa mfano huu wimbo ambao ni recently tumerelease wa Dhahabu.
Dhahabu.
Yes.
Kwanza huu nilisi mlivyoenda Kahama ndo mliutunga.
Sasa huu wimbo umefundishwa kwenye kwaya, nakumbuka ilikuwa ni mwaka kama sio 2023.
Okay.
Yes. Ulifundishwa na Brother Joshua Ngoi ambao ndo music director wa Essence of Worship.
Okay.
Yes. Alikuja na idea lakini kumaliza wimbo wote umemalizika na part nyingine imeongezwa na Neema Gospel Choir. Lakini the main idea ilitoka kwa Joshua Ngoi. Yeah, so you can see.
Kuna mtumishi hapa alishaandika wimbo. Atupe experience yake.
Yes, hata mimi nimeandika, ameandika. Yes.
Okay. Na nitamani wale ambao hawapo kwenye mic. Huyu anakaa ni kiongozi sasa. Experience ya member, mimi nataka member aliyeandika wimbo, sio mwalimu.
Okay.
Sawa. Wapo ambao hawajaja.
Wapo members lakini
Yeah.
Hivi sasa hivi tuko wangapi?
unfortunately lakini hawajaja. Sasa hivi tuko zaidi ya wanakwaya 120.
120.
Yes.
Okay.
120. Sawa, mnakuwa mnafanya project.
Na,
Fei, endelea.
yeah, ni hicho hicho unachotaka kuuliza Timo, kwamba how do you mobilize watu 120 kukubali kufanya mnachotaka kufanya? Yaani inakuwaje? Mnakuwa mna au yaani inafikiaje ile conclusion kwa watu 120 wakubali kitu kimoja?
Kwa sababu tu mkishakuwa watu, yani mkishakuwa wengi kila mtu anawaza kivyake. Sasa watu 120 kwa convince, jamani tunaenda tunafanya project, inakuwaje?
Tutafanyia hapa, tuta nini?
Kwanza kukusanya maoni mpaka jamani sare ni nyeupe. Watu 120.
Well, sasa hapo ndo swala la uongozi linapokuja. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabla hata ya uongozi ni commitment ya mtu.
Okay.
Kwa sababu unapokuja kujiunga na kwaya unajicommit. Sisi kwaya hatulipi. Yani kwamba there is what you are gaining ni kwamba tu unapata kwamba unamtumikia Mungu na ile ni sadaka yako kwa Mungu na ni wito wako. Kwa hicho ni kitu cha kwanza, ukikitambua hicho hakikusumbui. Lakini pili ni uongozi. Uongozi tunaenda kwenye mission na vision ambazo sisi tunazo kama kwaya. Kwa hiyo kupitia wale viongozi inakuwa ni rahisi kuwa mobilize watu ambao tayari wameshajitoa kwa ajili ya kufata kile ambacho tunaelekezwa. Kwa hiyo si kazi, ni la kwamba tunafika tunatangaziwa kuna program, mahitaji ni haya na haya, tuna vitengo tofauti kwenye kwaya. Kuna technical team inaongozwa na mwalimu wetu ambaye ni Fredrick Masanja. Yeye kwa upande wa technical akitangaza program yake ana vigezo vyake kwamba ili sasa we umeet vile vigezo, yani ili uhudumu katika program fulani lazima umeet vigezo fulani. Kwa hiyo ni system ya uongozi ulionayo. Kwa hiyo hiyo ina apply kote hata kwenye uongozi wa juu administratively kwamba inatangazwa program, hauna haja ya kutumia nguvu nyingi, unaweka tu vigezo kwamba ili ushiriki katika hizi program basi fikia vigezo fulani.
Aha, kwa hiyo kuna watu waga wanashindwa kushiriki.
Yes.
Yes.
Kuna mmoja wetu alishaishindwa watumishi. Waliokuja umewahi? Tupe experience ilikuwaje ulipopokea taarifa ya kwamba vigezo na masharti vimekutema mtumishi wa Bwana? Ilikuwaje?
Yeah, okay, actually,
Na ni project gani labda tushirikishe?
okay, nakumbuka ilikuwa ni Twenzetu kwa Yesu.
Okay.
Ilikuwa ni Twenzetu kwa Yesu, tulikuwa tumealikwa na walitangaza mazoezi ilikuwa mara 4 kwa wiki.
4 kwa wiki.
Yeah, na nika attend mara moja. Sasa ilipofika hiyo siku wakawa wanasema, na bado nilikuwa sina sare. Kwa wakawa wanasema, of course MD akawa anasema ambaye hujatimiza kindly utatushuhudia kwenye TV.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Yaani hata ukija uwe kule kwenye nani?
Kwa hiyo yeah, yani uruhusiwi kabisa kuja.
Kwenye okay.
Yani kama ukija kwenye event basi utakuwa sio part ya Neema Gospel, yes.
Uwe kule. Okay.
Au utapanda kuhudumu au utafanya chochote kile, shughuli yoyote ya Neema Gospel utaifanya.
Wow.
Yeah.
Kwa discipline iko vizuri.
Timo,
Naam.
hapo hapo kwenye watu 120, artist wengine, tumekuwa na artist wengi hapa studio na artist, especially solo artists wale ambao wana backup singers, wana every time tukiwauliza swali la how do you investment na naniliu hiyo planning financially, kuna kitu wanasema kuhusu token of appreciation ambayo huwaga wanawapa wale backup singers wao na wale watu wananiliu wa vyombo na nini. Na nyie mna system kama hiyo kwenye au ni purely non-financial, there is nothing, yani financially as an individual hamna kitu unapata?
Labda tu niwe muwazi, Neema Gospel hailipi mtu yoyote.
Mtumishi, hata nauli tunapokuja kwenye mazoezi.
Yaani hailipi mtu yoyote, haitoi nauli, haitoi chochote. Zaidi waliomo ndani,
Ngoja, hata sare.
hapana, hiyo ni mtu anajichangia mwenyewe.
Okay. Na ikitokea kama hivi tumetoka Kahama, tumeenda Dodoma, tukaenda Nairobi, juzi kati mwaka jana tulienda Nairobi.
Labda
Okay.
Hizo zinakuwaje hizo? Tunachanga pia.
nimkumbushe mwalimu, zipo circumstances ambazo kwaya inaweza ikatoa sare, lakini ye mwenyewe atakuelezea vizuri zaidi.
Okay.
Yeah, of course, kwa mfano kuna project ambayo tumefanya hiyo ya dhahabu. Sare ilitolewa na mtumishi wa Mungu Ibrahim Kasea ambaye ndo tulifanya naye project.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna issue kama hizo hapo. Lakini asilimia kubwa sisi ndio tunaifanyia nini Neema Gospel Choir. Sio Neema Gospel tufanyie nini sisi. Yeah, kwa sababu yani ukisema Neema Gospel Choir ni mimi.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi siwezi yani mimi nijilipe yani tena yani sijui nakaaje hiyo. Yes. Kwa hiyo hakuna mtu analipwa, sio mwalimu, sio kiongozi, sio yeyote aliyeko ndani ya Neema Gospel Choir.
Yeah, unajua ukiona Neema Gospel wanakaa wanakula bata sana. Yaani
Wanang'aa, wanang'aa.
juzi tu hapa jana nimeona post yao, sijui kwa ni kikao kile mwanangu wako kwenye ile hoteli fulani hivi. Haya yote mtumishi unaniambia watu wanaingia mfukoni.
Yani watu wanaingia mfukoni, wanafanya kwa ajili ya Neema Gospel Choir.
Okay.
Yeah.
Mnabalansije watu ambao unajua kwenye kwaya hatuwezi kuwa na vipato vinavyofanana.
Yes.
Kuna wanafunzi, kuna ambao ndo wanaanza kiuchumi. Tunabalansije kwamba tuwabebe wote kwa pamoja ili isionekane kuna kaupendeleo?
Of course, naweza nikasema kwanza lazima watu tumewezeshwe ile spirit ya huduma ndani, hilo la kwanza. Lakini la pili, watu ambao wana kipato cha chini, nafikiri uongozi umeweka mifumo mizuri kwa sababu imezingatia kwamba hatuwezi tukafanana, hata vidole havifanani. Kwa hiyo kuna watu wamezidiana. So kitu kingine ambacho ni special kwa Neema Gospel Choir, we live as a family. Tunaishi kama familia, so tunatambuana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna namna tunaishi kwa kusaidiana. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Roni kwenye swala fulani na fulani fulani kuna mapungufu. So we live as tunategemeana yani.
Okay.
Kwa hiyo ni sio rahisi kugundua kama uko nje, sio rahisi.
Sisi wa nje hatuwezi jua.
Ya, huwezi ukajua. Lakini tunavyoishi ndani tunafahamiana vizuri.
Nice. Okay. Tumeona mkiwa mnafanya event kubwa kubwa, kama ambavyo tumesema mmetoka kwenye recording choir kuwa kwenye performing choir na mnaandaa event zenu wenyewe.
Yes. Yes.
Kumbuka kuna event mliandaa ya kwanza ilikuwa CCC Upanga.
Yes.
Hivi ile ndo ni, no, ile ni wimbo maarufu pale ulikuwa
Mwema.
Mwema.
Mwema, ndo ulienda, alafu nikurejeshee ikawa project ya pili, si ndio?
2023.
Ehe. Hii tunaenda ni project ya tatu.
Yes.
Inapokuja sasa kwenye project, how do you jipanga sasa kusema jamani tunajipanga, mnajiandaa kwa muda gani? Kwa mfano hii project ya mnayoiandaa sasa hizi, mmeanza kuiandaa lini?
Okay, Neema Gospel Choir ina mpango mkakati wa muda mrefu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tulijua kabisa ya kwamba 2025 ni lazima tuwe na recording.
Mlijua lini?
Wakati uongozi umeanza huu ambao yupo Dr. Samuel Nkola kama mwenyekiti, uliandaa mpango mkakati wa miaka, of course sijui nafikiri ni 5. Yes.
Okay.
Kwa hiyo katika hiyo
Fei, kwa hii inaenda tafikiri ni taasisi hivi. Ni mpango wa mkakati.
No, ni institution.
Yes, yeah.
kuna mpango mkakati wa miaka 5.
Mifumo, mipango.
So katika hiyo miaka 5 ya huu uongozi kuna hizo project ziko hapo katikati. Yaani kwa hiyo yani zilikuwa ziko planned kabisa. Kwa hiyo tulijua 2021, 2023 na 2025 ni lazima tufanye project. Kwa hiyo ni project ni kila baada ya mwaka mmoja au tunafanya project.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya 2021, tunafanya 2023, tunafanya na sasa hivi 2025. Kwa hiyo iko kwenye mpango mkakati. Kwa hiyo kujua namna gani tuna meet up na requirements ili project ifanyike, maandalizi yanafanyika mapema. Tumeanza tangu mwaka jana.
Okay.
Yes, vikao vinafanyika, tujue ni namna gani tunapata funds, ni namna gani tunapata watu ambao watatusponsor kuhakikisha ya kwamba ibada inafanyika. So ni mpango ambao uko muda mrefu.
Okay.
Yes.
Okay. Na nimeona event ya kwanza ilikuwa haina kiingilio.
Yes.
Mlijaza kweli kweli. Event ya pili mka limit kidogo.
Yes.
This time mmerudi bila kiingilio.
Yes.
Hamuoni kwamba kutokuweka kiingilio kunaikosesha kwaya mapato?
Okay. Hapana. Kwa sababu kwanza tunatamani kila mtu ahudhurie. Hata ukiangalia kiingilio ambacho tuliweka mwaka juzi kilikuwa ni affordable kwa kila mtu, 3,000 kwa 10,000. Umeona? Lakini safari hii
Yaani 10,000 ndio ilikuwa VIP. Wow.
yeah, yani tunatamani kila mtu awe part ya ibada. Tusitengeneze labda matabaka na nini, hapana.
Kwani mtumishi, kuweka kiingilio ni kutengeneza matabaka?
Hapana, hapana, sio kutengeneza matabaka.
Si jambo tu kama ambavyo mtu anatoa sadaka kanisani.
Unajua, yes, kuna mtu anaweza kuwa kabisa kwa nia ya ndani anatamani awepo kwenye ibada, lakini hana namna ya kuwepo kwenye ibada.
Nia ya nje haipo.
Nia ya nje hairuhusu. Kwa hiyo tunatengeneza way out ya yeye kuwepo ndani ya ibada na kushiriki ibada. Yeah.
Lakini labda tukuongezea ni kwamba umesema kwamba kutokuwa na kiingilio kunaondoa mapato. Hata tulipoweka kiingilio mwaka 2023 lengo lilikuwa si kwa ajili ya kuleta mapato kwenye kwaya, ila sometimes unajua unapoandaa event kunakuwa kuna gharama nyingi ambazo mtu unaingia kwa ajili ya kuweza kufacilitate ile event.
Yes.
Kwa hiyo ukiona labda kuna kiingilio, maana yake ni kwamba ni moja kati ya sadaka ambayo mtu anaweza kuchangia ili kuwezesha ile event kwa namna yoyote. Na ukiangalia hii ya kwetu ya safari hii ambayo inaenda kwa theme ya Grace Unlimited, ukiangalia kwenye handles zetu za kwaya unaweza kuiona ya tarehe 14 Novemba pale Leaders Club. Ni free. Lakini ukiangalia katika post zetu utaona kwamba tunaalika sponsors. Kwa hiyo kuna kama mtu yuko willing, kama anaweza kutoa sadaka kwa ajili ya kuchangia. Kwa hiyo manake ukiona hivi maandalizi kama alivyosema mwalimu yameshaanza mapema. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhakika kwamba kwa wale watu ambao watatushika mkono na kwa jitihada ambazo tumeisha kuzifanya, then this time tunaweza tuka afford kwamba ikawa free entry, watu wakaweza kuja kupata zile baraka.
Okay. Na changamoto kuandaa dude kama hili waga ni zipi? Kwa mfano, mmeshaandaa event mbili kubwa na ka uzoefu somehow.
Yeah.
Mnapata changamoto zipi?
Nafikiri changamoto kubwa sana, kubwa huwa ni issue ya finance. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa sana naweza nikasema. Ukiachilia mbali hizi changamoto nyingine ambazo ziko ndani ya timu kama vile ratiba ya mazoezi. Sasa unakuta mtu kuiweka ratiba ya mazoezi pamoja na ratiba yake binafsi ya kazi na nini inakuwa ni changamoto. Ndio kama alivyosema dada Helen pale, changamoto aliyokutana nayo. Sio kwamba hakutaka kuhudhuria, lakini unakuta kwa Kaisari kulibana akashindwa kuhudhuria. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. So lakini changamoto kubwa sana huwa inakuja kwenye issue ya finance, kwa sababu kuna wakati unakuta kuna jambo fulani linahitaji milioni 20. Hamna hata shilingi 100 na mjui hiyo 20 mtatoa wapi?
Sasa mtumishi, mwanzoni pale mlisema nyie mnajichangaga. Nikijaribu kupiga hesabu za haraka haraka, milioni 20 ukigawanya kwa watu 120, ni kama 100,000 na 166 tu hapo mtumishi.
Kwa watu 120.
Ni sawa. Naomba kwanza niseme hivi, kila mwanafamilia wa Neema Gospel Choir ni anashiriki katika kupatikana kwa finance na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Sasa hivi siwezi nikasema tunatakiwa tuchangie shilingi ngapi, lakini hao wenyewe ni mashahidi, kila mtu kuna kiasi chake ambacho anatakiwa a contribute ili awe
Ambayo ni iko kwa kila mtu.
Yeah.
kila mtu, kila mtu. Na ndio maana
Hicho ni jumlisha sare au na sare iko nje?
ni sare, ni sare na mchango mwingine, yes.
Mchango wa event.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu, kila mwanakwaya anashiriki kwa hiyo nafasi yake. Yeah.
Okay. Sawa. Hadi wale watoto wako na wenyewe wanachangia.
Timo.
Watu wanachangia kila mmoja.
Watoto wale wadogo.
Yes, yani ukisha kuwa mwanakwaya umeattain vigezo vya kuchangia.
Kila mtu anachangia.
Labda tu kuongeza ni kwamba kuna watu ambao wanachangia zaidi ya wengine. Ukiwa kiongozi unachangia zaidi ya wengine.
Yes.
Okay.
Yeah.
Fei, uko na jambo?
Nilikuwa na jambo. Nilikuwa ninatamani kuelewa kwenye suala la tuzo. Mwezi wa 5 nilipata tuzo nyingi sana, pamoja na mwezi wa 6. Labda nilikuwa nataka nijue tuzo hizi zimewasaidia nini nyinyi kama Neema Gospel besides yani mmepata any other benefits zaidi ya kuwa recognized kwenye hizi tuzo?
Okay. Cha kwanza, unajua the token of appreciation huwa inaongeza sana moyo wa kufanya kazi zaidi.
Ni mara ya kwanza mlikuwa mnapata tuzo, sio?
Nadhani mara ya pili. Yes.
Okay.
Ni mara ya pili.
Ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021,
Ile ya East Africa.
zile za Rema, nakumbuka kitu kama hicho, yes.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nasema ile ku appreciate mtu kitu anafanya huwa kinampa mtu moyo wa kufanya kazi zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo hiyo imetupa sisi hari ya kwamba kumbe okay, what we are doing, kumbe tunafanya kitu ni cha maana na kinaleta impact kwa jamii. So we need to invest more kwenye kufanya zaidi. Yeah. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tumebenefit ni tumeongeza moyo wa kufanya kazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Labda kuongezea alichouliza dada, aliuliza tofauti na appreciation ni kipi ambacho more tumegain.
Yani zaidi ya kwamba tumewapigia makofi.
Sasa hiyo kitu inaenda sambamba na sisi tunasimamia nini. Sisi kwa yetu inaongozwa na neno kutoka Marko 16 mstari wa 15 ambao unasema enendeni ulimwenguni kote mkatangaze. Kwa hiyo sasa sisi tunapotangaza kwa namna yoyote ile, maana yake tunakuwa tumefikia lengo letu kwamba chochote whatever we are getting tunaongezea pale. Kwa hiyo ile recognition tu kuongeza moyo kwamba kuna watu ambao walikuwa probably labda hawaijui Neema Gospel, lakini kupitia zile tuzo wakaifahamu Neema Gospel. Kwa hiyo kuifahamu Neema Gospel na kazi zake, tayari sisi tumesha achieve ile Mark 16:15. Asante.
Okay.
Okay. Mfano mtu anataka kufanya kolabo na nyie, kuna mifumo na mchakato na mipango ambayo anahitaji kufahamu ama inakuwaje?
Yeah, nafikiri hiyo inaingia moja kwa moja kwenye technical team. Kama kuna mtu anataka kushirikiana na Neema Gospel Choir, kuna namna tunawasiliana na technical team na kuna hizo standard ambazo atapewa na vitu vingine kama hivyo. So hiyo iko.
Yani huyu ameuliza swali kiroho sana.
Okay.
Yani hamna kulipia na vitu kama hivyo, au kuna ile kwamba tukishaanza kupata mapato inabidi tugawane nini vitu kama hivyo.
Yeah, exactly.
Yani ameuliza kiroho.
Okay, labda niseme hivi, tangu tumeanza huduma ama hii huduma tunayofanya, sijawahi kuona kama kuna mtu anaweza akailipa Neema Gospel Choir.
Okay.
Yaani kusema kwamba mimi ninakulipa Neema Gospel Choir kwa kazi unayofanya, bado sijaona kama kuna mtu anaweza akalipa gharama. Yaani kusema kwamba mimi ninailipa Neema Gospel Choir, no, bado. Lakini huwa tunasema, yani I mean kuilipa Neema Gospel Choir, yani as malipo yani.
Akalipa gharama. Okay. Okay.
Yes.
Yani you are too, yani standard zenu ziko very, unajua ukisema hivyo inakaa kama vile
Unaiweka kama yani standard zenu ziko juu kiasi kwamba
No.
nyie you are too
hamna mtu anaweza alipa.
Sio hivyo.
expensive.
Sio hivyo.
Yani there is no one that can afford it.
Hata wewe kwa kazi unayoifanya ya huduma, hakuna mtu anaweza akakulipa, bro.
Kwa nguvu unayoitumia.
Okay.
Nobody can pay you.
Okay.
Kinachotokeaga ni kwamba hiyo inakuwaga like a token of appreciation kwa kitu ambacho unafanya, lakini kusema kwamba ninakulipa, hiyo ni uongo.
Ni sadaka, mtu anaweza akaamua kutoa sadaka, sio malipo.
Sasa ndio hiyo tulikuwa nazungumzia sasa kwenye sadaka hapo kwamba je, nikitaka kufanya collab na nyie kuna namna yoyote, kuna mchakato natakiwa niupitie, vitu kama hivyo.
Labda mwalimu aligusia jambo akasema kwamba inategemea kama project yako ni kubwa, kwamba kuna sehemu ya maandalizi ambayo unaweza ukashiriki. Kama project ambayo tumetoka kufanya, wale wenye project waliamua kushiriki labda kwa kuchangia sare, lakini si kwamba vitu vyote waligharamia wao.
Yes.
Kwa hiyo mtu anaweza akachangia kwa sadaka labda kuwezesha ile project yake, lakini sio sehemu ya malipo.
Okay.
Lakini kwa upande mwingine, mfano wa sasa platforms, unajua tunaenda na mabadiliko. Siku hizi unaweza ukatoa project ukaweka YouTube, ukaweka wapi, ukaweka wapi. Kuna recognition kwa yetu ina departments nyingi. Kuna department ya legal ambayo inashughulikia makubaliano, kwamba mtu anapokuja mnaweza mkaingia naye makubaliano kwamba tunafanya project fulani, lakini hii project tutaiweka kwenye social platforms ambazo zina pay. Kwa hiyo pale kuna recognition, kuna ile kwamba sisi tulichangia, wewe ulichangia. Kwa hiyo mnaweza mkaingia makubaliano ya namna gani ambayo kwamba zile returns zinaweza zikarudi. Kwa hiyo ile yote inakuwa ni makubaliano, na kama umetushirikisha manake itakuwa ni ya kwako, lakini kama sisi tumekushirikisha manake itaingia kwetu sisi. Kwa hiyo kama
Mtumishi wa Bwana, kuna legal department.
yes.
Sawa.
Nakwambia mtumishi wa Bwana, tuseme Neema Gospel Institution.
Mimi nimewapenda Neema Gospel, nimewapenda. Hivi kwa ndo umesema nikiwa mwanakwaya lazima niwe AIC.
Yes.
Popote au Chang'ombe?
AICT Chang'ombe.
Okay.
Ushirika wa Chang'ombe.
Niwe mshirika niliyesajiliwa. Mshirika hai. Kwa hapo niwe natoa zaka, niwe nahudhuria ibada.
Kabisa.
Okay, imekaa vizuri. Jambo la mwisho la kumalizia kwa muda wetu umetupa kidogo, sijui mwalimu au jambo la kumalizia.
Ah, okay.
Nianze mwalimu.
Sisi tumemwandalia Mungu ibada mwaka huu. Ya, na ibada hii ndio inakwenda kwa jina Worship in Spirit ikiwa na theme ya Grace Unlimited. Na tunatarajia kufanya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu 2025. Mahali au venue ni pale Leaders Grounds. Pale nafikiri ni Kinondoni, eh?
Kinondoni pale.
Yeah.
Yes, yeah. Itakuwa ni pale. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na kiingilio ni bure kabisa. Tunakaribisha wote tuje tushiriki kuumega huu mkate wa Bwana. Lakini pia tunawaalika na sponsors wote, tukianza na hapa mjini.
Mje tu tuyajenge.
Kwa kweli. Yeah, kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wako na utayari wa kusupport huduma, kwa sababu wanajua hii project roughly inaweza ikawa ina zaidi ya milioni 300 au 400.
Okay.
Yes, kwa hiyo it's a lot of money. Lakini tuna
Kwa kweli watu 120 hawawezi kwa kweli. Lazima tuongeze nguvu.
kabisa. Kwa hiyo lakini tunamwamini Mungu. Mungu ana watu. Kama ni ibada ameiandaa yeye, najua ni namna gani itafanikiwa. So we invite all the sponsors ambao wako na utayari wa kutushika mkono. Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda
Hatujasikia labda mtu anakoja kutoka nje.
Okay.
Bado mapema sana.
Of course bado.
Hamna hata ka breaking news ambako ni exclusive katokee mjini jamani.
Lakini nafikiri very soon, very soon, yes.
Okay.
Very soon. Watu wawe aware tuna social mitandao ya kijamii.
Okay.
Yeah.
yeah, nilikuwa nasema kwamba watu wawe karibu na mitandao yetu ya kijamii, habari zote exclusive watazipata, lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuona wimbo wetu ambao ni recent wa Dhahabu, unaweza ukaingia pale YouTube ukaandika Neema Gospel Choir Dhahabu, utaweza kubarikiwa na kushiriki nasi katika hizo baraka.
Sawa, basi tumrejeshe Bwana. Tupige ni kurejeshea alafu twende kwa amani ya Bwana.
Nasikia kuitwa, nasikia, nasikia kuitwa, nasikia, nasikia. 1, 2, go.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa Yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Okay. Bwana sisi tunapenda Bwana, Bwana. 1, 2, 3, go.
Bwana, sisi twapenda kulisifu jina lako. Bwana, tuna sababu ya kuimba sifa zako. Umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Bwana, pokea sifa za mioyo yetu. Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu wastahili. Bwana, pokea sifa za mioyo yetu. Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu wastahili.
Yes, hao walikuwa ni Neema Gospel na sisi ndivyo tunavyomalizia kipindi chetu kwa siku ya leo. Niwashukuru sana kwa kuja, asanteni sana, na hapa ni Mjini FM, kwetu ni kwako, kwa hiyo hapa pameshakuwa kwenu. Karibuni sana. Na tukushukuru ambao umetusikiliza toka saa 12 za asubuhi. Tukushukuru Fei kwa kujiunga nasi kutokea Iringa. Asante sana, na tumshukuru DJ Wadox kwa kuwa nasi toka 12 za asubuhi. Na hivi ndivyo tunavyomaliza Gospel Beats kwa siku ya leo. Tukutane tena Jumapili ijayo. Endelea kusikiliza Mjini FM.